Umewahi kusikia cover ya Sitabaki Nilivyo ya Ruby?
Yeah.
Yeah.
Ruby alinipigia simu. Akaniambia bro, kipindi fulani alikuwa yuko kimya. Akaniambia bro, mimi nataka kufanya cover ya wimbo wako lakini sioni mazingira yakiniwezesha kuingia studio kurudia upya. So I need the same same beat. Nitembee humo. Nikamwambia sawa, nipitie, niko Sinza. Akanipitia Sinza, tukaondoka. Mimi nenda na Ruby mpaka studio.
Faster. Oh yeah.
Nikafuta vocal yangu, ikabaki beat chorus pale. Ndo Ruby akatembea nayo ile mzee. Mimi niko studio, yeye ameua vibaya vibaya, niko pale. Tukamaliza ile ngoma tukaichukua, bahati mbaya toka tunashughulikia kuishoot, mambo yakawa mengi tena. Lakini No.
Umelipwa hicho though?
Sijalipwa na nina sababu.
Even Ruby hakukulipa.
Hata Ruby hakunilipa.
Una sababu ambayo ni
Siku kama kulipwa nilitaka Ruby alipwe.
Oh yeah.
Okay.
Not me. Mimi sikutaka kuhusika na chochote kwa sababu mimi nilifanya kwa upendo tu.
Oh yeah.
So kama
Kazi ya Bwana.
I like that.
Kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana.
Nandy pia alishafanya cover ya ngoma yako pia.
Nandy amefanya Mimi ni wa Juu na Nandy alinicheki hata kabla hajaitoa. Akanitumia hata nani, akanicheki, Joy bwana nimefanya, nikamwambia nimeielewa sana.
Faster. Sasa hizo ni covers.
Na nimekubariki.
Ruby alisema, Ruby anasema kwa sababu alikuwa na shida itaka kurudia hiyo kitu na ukataka yeye alipo.
Hizo ni covers.
Kwa upande wa Nandy pia ilikuwa alikulipa pia kuhitaji hiyo kitu?
Wala cover mimi kwangu mimi niliona poa tu, tena ndo niliona nafasi yangu tu ya wimbo kwenda zaidi kwa sababu
Tusu fulani, yani kama
Hizo, yeah.
afanye tu wimbo.
The Switch.